Leo ni siku yako, na nikikukaribisha tu niweze kuwaelezea aliyoko hapa kila mmoja. Hatuko hapa kama wanasiasa, tuko hapa kama familia. ODM kuanzia uongozi mpaka wale ambao kwamba wako chini mashinani, sisi hatujichukulii kama wanasiasa, bali tunajichukulia kama ni familia. Na ODM, chama chetu cha ODM, ndio ambao kwamba ni mshipa wa demokrasia katika hii Kenya. Tumepoteza kiongozi wetu Right Honorable Raila Amollo Odinga, lakini niwaambie tu na niwakumbushe, Raila hakuwa tu kuwa ni kiongozi peke yake. Raila alikuwa ni fikra na maoni, na alikuwa pale alipo yeye, msimamo wake ilikuwa ni ajenda ya hii Kenya, msimamo ambao hii Kenya ni ya watoto wa Kenya nzima, bila ya kusema ya kuwa wanatoka kutoka kabila hii ama wanatoka kutoka jamii hii nyingine. Yale ambayo kwamba yameweza kuachwa miaka 20, legacy ya ODM hii sasa hivi, wale walioko katika ukumbi huu, kuanzia wenye kusikiza na wenye kuongea, ndio wataipeleka hii legacy iende katika sehemu, either tuwe wale ambao ni kivuli cha historia na zamani, ama iwe ni wale watakaoweza kuushika ule mwanga wa ODM na hii Kenya nzima iweze kung'ara na rangi ya chungwa. Kile ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kutupeleka mbele ni umoja wetu. Hamna kilichoweza kutufanya sisi ni wenye kusikizwa, hakuna kilichoweza kutufanya sisi tukawa tunasonga mbele kama umoja wetu, na umoja wetu ndio nguvu yetu. Yale yaliweza kuzungumzwa na viongozi wote ambao kwamba wameweza kuzungumza hapa, sote tunakubaliana ya kuwa tuko katika hii mambo ambayo kwamba yaliyoko ya broad based, but we don't have a coalition. What we have is a party that in our view and in the view of Kenyans is the strongest party, called ODM. A party that came in to salvage situations when the country needed to be salvaged. Ikifika mwaka 2027, as leadership of the party tutaweza kupeleka mwelekeo, tuwaambie vile ambavyo kwamba tutakavyoenda mbele. I have said this before. My leader right now here ameyazungumza pale mbeleni, and we will not shy away. Hatukuzaliwa kazi yetu sisi kuwa katika upinzani miaka yote. There's no political party in the world ambayo kwamba wanaingia katika mambo ya vurugu la siasa ili akae katika upinzani. Kama nia yetu tungelikuwa ni kukaa katika upinzani, hata zile posta pia tusingetengeza, hizi t-shirt pia tusingekuwa tunazitengeza, tusingekuwa na manifesto. Tungekuwa kazi yetu ni kukaa chini na kungojea kukaa katika upinzani. It is high time for others to remain in that opposition. We are in it to win it. Na I want us to continuously remain Be steadfast katika yale ambayo kwamba tumeweza kuyakubaliana. Ikifika mwaka 2027 tutapeleka mwelekeo vile ulivyo, but hata iwe itakavyokuwa, tusikubali kuanzia sasa mpaka mwaka 2027 tuwe divided in any way. Yale machozi, nisikizeni, na hili ndio itakuwa ni kauli yangu ya mwisho nikimkaribisha party leader wetu. Yale machozi ambayo kwamba tunayalia kwa kumpoteza kiongozi yetu, machozi yale ndio tutakayoyabadilisha yawe petroli itakaowasha ule mwanga wa ODM kung'aa katika Kenya nzima. Kenya nzima iweze kung'ara rangi ya chungwa, na mimi sina shaka that we can be able to do it. We have the capacity, we have the will, na nina imani ya kuwa tutaweza kuyaendeleza mambo yale.